Kuna nafasi ya Mungu, alafu kuna nafasi ya uhalisia. Unaelewa?
Ndio.
Nafasi ya Mungu ndio ile kwamba bwana mpira unadunda. Unajua mpira ukidunda ndio siku ambayo pamoja na factors zote kuwa constant, lakini siku hiyo Wydad wana siku mbaya ofisini. Sawa?
Ndio.
Huo ndio upande wa Mungu kwamba siku hiyo bwana Wydad wameamka hawana siku nzuri ofisini.
Nzuri yeah.
Kila wanachokifanya wanakosea. Kila wanachokifanya Wydad.
Wanakosea.
So kuna upande huo wa Mungu ambao tunaweza tukautegemea kwamba Mungu akawa upande wa mnyama. Wydad akaamka vibaya. Sawa?
Sasa wa uhalisia
Lakini kama factors zote zikiwa constant, shughuli ya mnyama imeishia hapo. Kuongeza hapo ni kwamba ni learning process kwa Simba. Umeelewa? Yaani regardless ya matokeo ambayo atapata kwenye mechi hii ya Wydad.
Yes.
Umeelewa? Ni katika mchakato wa kujifunza kuelekea kule ambako wao wanatamani.
Simba wanakujifunza nini tena? Kwa sababu wamekuwa na consistency ya kucheza robo finali. Kitu gani ambacho wanatakiwa waendelee kujifunza Simba? Oruma, unahisi kwamba Simba wana kitu cha kujifunza?
No, sasa ukisikiza target za timu si wanazungumza kuhusiana na nusu finali? Sio? Yes, kwa sababu kila siku wamekuwa wanafika robo, wanaishia robo. Umeelewa? Lakini ukisikiliza target za timu wana aim nusu finali. Umeelewa? So unapofika stage kama hizi alafu unakutana na wapinzani kama Wydad, sawa? Hawa sasa ndo wanakuonyesha kwamba kumbe huku ninakofikiriaga kumbe ni mbali. Sawa? Kumbe mahitaji ya kuwa eneo hili, sawa, yanahitaji kuwa na 1, 2, 3. Kumbe quality hii ambayo niko nayo, sawa, ni quality ya kumfunga Yanga Afrika, ni quality ya kumfunga Ihefu, sawa, ni quality pengine ya kushinda mechi za group stage, ya kumfunga Horoya, ya kumfunga Vipers, umeelewa?
Za ndani.
Lakini kumbe kama anataka ku aim nusu finali, watu wa nusu finali si ndio hawa kina Wydad? Kumbe quality hii haitoshi, napaswa kuongeza quality zaidi. Umeelewa? So hicho ndio kitu ambacho nafikiri kwenye moment kama hizi Simba wanakwenda kujifunza.
Sawa.
Katika hii michezo miwili ambayo Simba atacheza, first leg and second leg, Simba mchezo wa nyumbani atashinda, lakini away atapoteza na kutolewa.
Sawa. Sawa, unaona nafasi za kupenya katika hatua hii kwa timu zote mbili? Jibu yes no. Simba?
Sasa hiyo kwanza tushamaliza majibu ya kwanza.
Ndio hii nimesha yes, kwenye nafasi ya Simba.
Kwenye nafasi ya Simba, Yanga?
Yes, Yanga atafuzu nusu finali.
Jambia? Yanga atapita?
Yanga ataqualify.
Simba atapita?
Shughuli ya mnyama inaishia hapo. Shughuli ya mnyama inaishia hapo. Shughuli ya mnyama inaishia hapo. Walikuwa ni Pyramid, USM Alger pamoja na Rivers.
Rivers.
Sasa ilivyonyanyuliwa kwamba ni Pyramid, alafu mpinzani ni Marumo, nimeona kama Engineer Hersi akachinja.
Marumo.
Akashangilia.
Umeelewa? Akashangilia kwa maana sio Pyramid. Sasa kwa sababu nusu finali inaonyesha kwamba wanaweza kukutana na Pyramid, basi tuambie tu kwamba hakuna ambacho unaweza ukakimbia as long as upo kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, as long as umefika robo finali.
Na mshindi wa hapa.
Robo finali ziko timu 8 tu. Umeelewa? So hapa ni pakubwa, na kama unataka kukaa kwenye viti vya wakubwa, wakubwa huwezi kuwaepuka.
Kwa hiyo unataka kusemaje labda? Umefumba fumba sana.
No, sijafumba.
Unataka kusemaje?
Yaani wao si walikuwa wanashangilia kutokutana na Pyramid kwenye hatua ya robo finali.
Pyramids.
Pyramid yuko mbele.